Yes, bwana, katika Asante Singeli ya Dulla Makabila tumeweza kumvuta moja kati ya rapa ambaye amejikusanyia kijiji chake so far. Nimeona mashabiki wengi sana wameappreciate kwa kile ambacho ameweza kuperform katika jukwaa la Asante Singeli. Pengine kwamba ulijiandaa kiasi gani siku ya leo?
Ya, kikweli unajua hata show yenyewe pia kwangu ilikuwa ni ghafla. Kuna mwanangu tu alimpigia simu, bwana kuna sehemu twende, kuna kimeo nini tukaue fresh. Kwa hiyo yani maandalizi yakuwa makubwa ila kwa vile ni vitu ambavyo huwa navifanya kila wakati, kwa hiyo haikuwa ngumu kwangu mimi kufanya kitu kizuri yani, kwa sababu ni vitu ambavyo navifanya mara kwa mara yani. Kwa hiyo
Kiukweli mzee umeondoka na kijiji mpaka ukapewa nafasi ya pili pia naona umeondoka na kijiji. Ni kama vile kwamba watu wamepata mziki mzuri kutoka kwako. Lakini pia nimeona kwamba wakati una perform ulikuwa unamzungumzia sana Konde Boy na imekuwa ni ngumu sana kuona rapa akipita na nyimbo za Harmonize, lakini kwako wewe imekuwa ni rahisi. Pengine kwamba unamkubali sana Konde Boy.
Ya, unajua hii nyimbo ya Konde Boy nilitunga kwa special kwa ajili yake, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vizuri. Niliwaza yani niwe na idea ambayo itakuwa inamzungumzia yeye. Kwa hiyo nikakaa chini nikaona jinsi gani naweza nikaandika, ngoma ikatoka, lakini bahati mbaya au tuseme labda ni mzuri, mambo ya riziki, unajua nilimtagi sana na alikuwa anaingia kwenye Insta story yangu anaona, lakini hajawahi kuniambia chochote. Kwa hiyo ni maumivu ambayo naipata kwenye hii ngoma kwa sababu yeye hajasema chochote. Yaani yeye nimemzungumzia yeye, lakini yeye hajaonesha chochote ile kuonesha labda amekubali, ameappreciate. Hata mdogo wangu kusema bwana fresh hajasema kitu chochote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniumiza, lakini ni brother namkubali. Kwa hiyo sitaacha kufanya kwa ajili yake. Nikipata nafasi naweza kumzungumzia popote, naweza nikafanya kitu kwa ajili yake. Kwa hiyo umeona kama hivyo watu wamekubali, kwa sababu watu wanamkubali sana Konde Boy. Na mimi pia namkubali, ndio maana nilifanya hii kitu kwa ajili yake. Japokuwa yeye mwenyewe hajaonesha kwa appreciate, japokuwa ngoma ameiona na nini, lakini ni hivyo yani tunaendelea kupambana. Yeah.
Okay, nataka nikupe time umzungumzie Harmonize. Harmonize ni msanii ambaye kiukweli watu wengi wamekuwa wakimkubali na baadhi ya mashairi, lakini pia nataka wewe unieleze jinsi gani ambavyo unamuelewa Harmonize katika muziki wa Bongo Flava.
Yeah. Harmonize mimi namuelewa kwanza, mimi unajua ni mtu ambaye nakubali sana aso. Harmonize mimi unajua mimi natokea Kilwa Kaskazini, lakini pia nimefanya aso zangu za mziki nikiwa Mtwara. Kipindi ambacho hata Harmonize alikuwa hajafahamika, alikuwa anakuja kule Mtwara. Kuna baadhi ya moment tulikuwa tunaonana onana nini. Kwa hiyo kwanza na appreciate aso zake. Ni mtu ambaye amepambana, yani amefikia malengo ambayo kila siku alikuwa anatamani. Ndio maana hata ile ngoma yangu ukisikia kuna sehemu nimesema kabisa, umeelewa kwamba labda huyo mpeni salamu huyo anajiita Simba, hata ningempa mkono tushindane asingepata ubingwa. Nilichotaka mimi ni peace tu. Kabla ya kuwa kwake nilikuwa na ndoto ya kuwa juu. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye namuelewa, naelewa aso zake, yani kikweli anani-inspire, ndio maana hata nimeamua kufanya kitu kwa ajili yake. Yeah.
Lakini pia nimeona ukizungumzia kuhusiana na bosi wake wa zamani Sofa, nikasema pia ngoja nikuulize kwamba pengine kwa sababu unamshabikia Konde Boy ndio maana na huku nao pia kama unapiga nyundo hivi.
Yeah, hapana, sio kwa sababu namshabikia Konde Boy. Ila unajua sisi ma MC tunapoamua kuandika ngoma huwa tunaandika ngoma kwa yani fikra ndo zinatuamua kuandika. Kwa hiyo nitaka content ya kumzungumzia bosi wake kwa sababu ni mtu ambaye amemtoa, alikuwa naye chini nini. Kwa hiyo nilimzungumzia ili nipate zile lyrics ili niweze kukamilisha ngoma. Lakini sio kwamba labda namchukia Diamond au labda simkubali, ni mtu pia ambaye namkubali kwa sababu mimi nakubali aso, mimi ni asla. Siwezi kuchukia asla mwenzangu akipata hela, unajua. Kwa hiyo namkubali kwa sababu yeye mwenyewe pia ni asla hivyo. Lakini kwa upande wangu najua ni Harmonize ni mtu ambaye nimemuona, yani nimemuona kipindi ana aso, yani hivyo. Kipindi niko mdogo namuona Harmonize kabla hajakuwa mkubwa mimi nilikuwa namfuatilia. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo sikumzungumzia kwa ubaya, lakini nitaka tu ile content ieleweke.
Mimi nataka upige tena kile ambacho ulikiimba pale jukwani kuhusiana na bosi wake wa zamani wa Harmonize.
Sasa bosi wa zamani nilisema ambaye ni bosi wake, ile lyrics ambayo nimeichana pale, sio? Nilisema hata ningempa mkono tushindane asingepata ubingwa. Nilichotaka mimi ni peace tu. Hata kama amenisaidia ndo nisimove kwa yake crew. Kabla ya kuwa kwake nilikuwa na ndoto za kuwa juu. Sawa mimi kijana wake, ila kila mtu ashinde mechi zake blue. Yeah.
Kila mtu ashinde Pale ukamzungumzia sio Zari nini.
mechi zake. Sasa wale ndo katika ngoma ipo YouTube pale, ukiandika Mbuta the Swax Konde Boy watu watapata vitu vingi sana ambavyo nimevizungumzia pale. Ila natamani sana yani Harmonize mwenyewe angekuwa ameonesha kitu chochote kwenye hii ngoma, kwa sababu ni ngoma ambayo yeye mwenyewe inamuhusu yeye mazima yani. Yeah.
Unajua Harmonize kama nilivyosema kwamba ni moja kati ya wasanii ambao anafanya poa zaidi, lakini Harmonize kuna vitu vyake ambavyo anavikubali sana. Unanielewa? Manyama nyama ili nalo vipi naye kwako unalionaje? Lakini sasa hivi ameamua kuingia kwa Viflati fulani ya Abigail Chams so far. Unazungumzaje mahusiano ya Harmonize na Abigail Chams?
Unajua maisha yanabadilika. Movement zinakuwa tofauti tofauti, yani kila kona yani. Unajua hata kama yeye anaweza akasema bwana mimi napenda kitu fulani, lakini maisha anaweza akambadilisha mtu. Kwa hiyo inawezekana labda Harmonize yeye kupenda minyashi, kupenda nini, labda leo hii yuko na Abi mtu ambaye ni kipotabo nini, yote ni katika kubadilika kwenye maisha. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa hilo kwa sababu maisha yanabadilika pia. Unaweza ukapenda hivi, siku mwisho wa siku maisha akakubadilisha kufanya upende kitu kingine ambacho zamani ulikuwa ukipendi. Kwa hiyo mimi nazungumzia, yani siwezi kuzungumzia sana kwa sababu pia masuala ya mapenzi ni moyo, unajua. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia sana, labda yeye ameona nini kwake. Yeye mwenyewe nadhani ndo ana majibu zaidi kwa nini ameamua kuwa kwa Abby Chams kwa muda huu.
By the way, pia Harmonize Ijumaa atarelease ngoma. Naamini kwamba wewe ni mtu ambaye pia unafuatilia uandishi wake. Mategemeo yako kwamba Ijumaa ambapo Harmonize ataachia ngoma ni ya maex. Watu wamekuwa wakisema kwamba Harmonize tena kamwimbia Kajala, lakini mwenyewe amekuja kuweka wazi kwamba hajamwimbia Kajala. Pengine matarajio yako kwa jinsi ambavyo unamfahamu Harmonize itakuwa ni ngoma ya aina gani?
Ya, unajua yeye ni msanii, siku zote lazima uwe na kitu ambacho nakipenda kwa Harmonize. Harmonize siku zote amekuwa akiimbia maisha yake. Yaani anaimbia kile kitu ambacho yeye kinamuhusu, unajua. Kwa hiyo yeye hiyo nyimbo sidhani itakuwa kwa namna gani, ngoja itoke tuisikilize vizuri. Then tutaona kitu gani ambacho amekiimba. Lakini Harmonize ni mtu ambaye anapenda kuimbia maisha yake. Japokuwa mwenyewe anasema hivyo, lakini sisi tunaosikiliza tunaweza tukasema labda amemwimbia Kajala, amemwimbia nini. Lakini yeye kila siku huwa anaimbia maisha yake. Kwa hiyo sitoshangaa watu wakisema hivyo nini, lakini ni attention ndio game yetu jinsi inavyotaka kwenda yani.
Wewe ni Konde Gang ama WCB?
Mimi ni Konde Gang.
Konde Gang.
Forever yani.
Au ndio maana umemkandia bosi wetu?
Sina hakika na hilo, lakini mimi ni Konde Gang kwa sababu mimi pia natokea kusini, unajua. Na nimekwambia toka mara ya kwanza, yani Harmonize ni mtu ambaye namkubali, yani aso zake nimeziona. Kipindi hata ambacho mimi naanza kufanya mziki pia Harmonize anakuja kule Mtwara, anaomba nafasi kwenye baadhi ya nanili ya stage kuperform kama mimi nilivyokuja tu hapa. Harmonize ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye namuelewa. Hivyo yani.
Na kuna muda pia ulimzungumzia bosi wake Chopa pale.
Ya, Chopa sasa, kuhusu Chopa hilo ni swala lingine. Chopa unajua, Chopa mimi tunafahamiana. Kabla hajakuja Dar pia Mtwara kipindi tunafanya movement na ndio maana nikasema nikiwa picha na nikiwa studio nang'aa na picha za Jablanti Buda, nikiwa studio midundo ya Hunter na B-Boy na vuruga. Na leo mtaongea sana nyewe wakuja. Mimi sifanyi game kwa mazoea na najua kwenda na muda. Yaani ni vitu ambavyo nimezungumzia Konde Gang nzima yani. Kwa hiyo sio Chopa. Chopa ni mtu ambaye pia mwenyewe namuelewa, ni mtu ambaye yeye anafanya vitu, yani anafanya vitu kiuhakika. Kwa hiyo nilimzungumzia ili niweze kuleta maana zaidi kwenye ngoma ambayo nimeifanya kwa ajili ya Konde Boy.
Okay, sasa mimi nataka tumalize kwa ngoma moja ya Harmonize upige katika upande wa rap.
Ngoma moja ya Harmonize. Ndio wakati wanahanya kugombea kiti, wanadanganyana na vua zoa kuchiti, mimi jicho lipo nyanya ni shakula kijiti na iligoma likipigwa kwa mtani ni mtiti.
Alright, bwana, katika Asante Singeli ya Dulla Makabila tumeweza kukutana na mmoja kati ya rap ambaye pia anapiga mistari ya Konde Boy Jeshi, na so far nadhani katika interview ambayo nimefanya naye, na mimi moja kwa moja utakuwa unaweza kuona uwezo wake. Jina nimesahau kwa nani vile?
Mbuta the Swax, Mbuta the Swax, Mbuta.
Mbuga the Swax ni moja kati ya marapa kama nilivyokuambia, pia unapatikana katika
Kilwa Kaskazini, Kilwa Kaskazini na Kusini, Lindi na Mtwara yote mimi ndo king wao yani.
Okay, katika mitandao ya kijamii.
Kwenye mtandao wa kijamii napatikana Mbuta the Swax, Facebook Mbuta the Swax, Instagram, YouTube pia Mbuta the Swax, TikTok kote Mbuta the Swax.
Mimi nakubali mzee. Poa poa.